Yes, kutoka Angola moja kwa moja ya timu ya Ayoma TV tuko hapa na ikiwa mazoezi ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club inaendelea na mazoezi hivi sasa, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wao wa kwanza wakiwa ugenini dhidi ya Deportivo Agosto, wenyeji kutoka Angola. Tuko na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Bwana Ahmed Ally.
Rabaika.
Mujarabu kabisa za Angola.
Maridadi. Angola namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko shwari, tuko timamu, tumewasili hapa vizuri majira ya saa 6 mchana. Wachezaji wakapata muda kwenda kupumzika na jioni ya sasa hivi wako mazoezini hapo katika uwanja huu wa Novemba 11, uwanja ambao tunakwenda kuchezea mchezo wetu. Kila kitu kimekamilika, kinakwenda vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu hatujapata shida yoyote ya nje ya uwanja, kila kitu kiko superb sana.
Kila kitu kiko superb. Je, kwa kufika mpaka hivi sasa kuna taarifa zozote za wachezaji ambao wanaweza kukosekana kutokana na hali zao?
Ni majeruhi ni wale wale ambao tuliwaacha Dar es Salaam, Shomari, Peter Banda pamoja na Jimson Mwanuke. Hawa ambao tumekuja nao hapa wote wako timamu. Ni jukumu tu la mwalimu kuangalia nani yuko bora, nani yuko fiti kulingana na game plan yake, ampe nafasi kwenye mchezo wa kesho.
Ari ya kikosi unaionaje? Wachezaji tangu kufika hapa wana morali ile ya kwenda kuibeba bendera ya Tanzania?
Absolutely. Wachezaji morali yao iko juu sana ukizingatia kabla kuja hapa uwanjani tulikuwa tukiangalia namna ambavyo taifa linatiwa aibu na wachezaji hawako tayari kuiona Tanzania inadhalilishwa kwenye ugo wa Afrika. Kwa hiyo wako tayari kwa ajili ya kuipigania heshima ya Simba Sports Club na wako tayari kwa ajili ya kuitetea bendera ya Tanzania. Kwa hiyo morali iko juu, iko juu sana kwa sababu wanahitaji kuonesha kwamba we are Simba Sports Club unstoppable.
Bila shaka mmebeba dhamana ya Tanzania kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ongea na Watanzania, ongea na mashabiki wa Simba, watoe hofu.
Ya kwanza niseme nahitaji sana dua za wanasimba na wapenda mpira, wapenda michezo Tanzania, kwa maana Watanzania kwa ujumla. Watuombee ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu huu wa kesho. Ni mchezo mgumu sana japo ya kwamba tunajipapatua ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri, lakini tunafahamu technically ni mchezo mgumu sana. Primeiro de Agosto ni very super team, ni magiants wa hapa Angola, wana lengo la kutaka kufanya vizuri na wao kwenye michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana na wako nyumbani kwao, wanafahamu wanatakiwa kumaliza shughuli katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini sisi kama Simba tumejidhatiti kuona ya kwamba tunapambana kuhakikisha tunaipigania Simba tupate matokeo ambayo yataufanya mchezo wetu wa marudiano Oktoba 16 uwe ni mchezo mwepesi. Kwa hiyo tunaingia kwenye mchezo wa kesho tukiwa very focus kuona kwamba tunapata matokeo rahisi kwa ajili ya mechi ya marudiano.
Na matokeo rahisi kwa ajili ya mchezo wa marudiano, kama viongozi, ni matokeo ya namna gani ambayo mngetazamia ama mngependa timu yenu iweze kuondoka nayo ndani ya ardhi ya Angola?
Kwanza tungetamani kuona tunapata ushindi. Ukipata ushindi katika mechi ya kwanza, manake second leg mchezo unakuwa ni mwepesi zaidi. Lakini kama ngoma inakuwa ngumu ambayo tunaitarajia, basi tupate walau sare isiyoruhusu mabao mengi. Na hata kama unafungwa basi usifungwe mabao mengi sana kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ama hayo ndio aina ya matokeo ambayo tunakusudia kuyapata na tunaomba tuyapate. Tukishinda itakuwa aula zaidi, tukipata sare itakuwa bora zaidi, tukifungwa tusiruhusu mabao mengi ili mechi ya marudiano iwe kazi nyepesi.
Na kwa namna ambavyo unaitazama mechi ya marejeano, mnaweza mkafanya kitu kwa Agosto hii?
Benjamin Mkapa ikitapika ikajaa, nyekundu na nyeupe ikatamalaki, chochote kinaweza kutokea. Simba tukiunganisha nguvu yetu, tukija kwa wingi uwanjani, hakuna kinachoshindikana. Hakuna ambaye amewahi kutoka salama Benjamin Mkapa tunapojaa wana Simba. Kwa hiyo chochote itakavyokuwa, mechi ya Benjamin Mkapa, mechi ya tarehe 16, tunaamini itakuwa ni mechi ya Simba Sports Club. Wana Simba, mimi niwaambie tu ya kwamba kesho tuna shughuli yetu hapa Angola, lakini wao sasa waanze kujiandaa na mechi ya marudiano. Mechi ya marudiano itakuwa ni tarehe 16 kunako dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili saa 10 jioni. Itakuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wanasimba. Tuje kwa wingi pale kwa wanasimba hivi sasa waanze kujiandaa dusko dusko, ikifika siku ya mchezo tukutane pale Benjamin Mkapa. Lakini kiujumla wa Tanzania nafahamu leo wamefadhaishwa, wametiwa aibu, lakini aibu tunakwenda kuwafuta Simba Sports Club.
Tumeumbwa kwa ajili hiyo ya kulifanya taifa la Tanzania liwe na furaha muda wote.
Ni utofauti upi ambao Watanzania wanatakiwa watarajie kutoka kwa Simba? Wameshuhudia mchezo wa kwanza kunako dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans akimaliza matokeo hayo. Watarajie yapi kutoka kwa Simba? Utofauti upi?
Wategemee mazuri. Sisi ni Simba Sports Club, hatufananishwi na yoyote yule. Kwa hiyo wategemee mazuri kwenye mchezo wa kesho, lakini wategemee kuiona Simba ikicheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo wanakwenda kushuhudia kilicho bora.
Shukran sana meneja.
Asante sana bana.
Yes, huyo alikuwa ni meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitamba namna hiyo na akieleza ni kwa namna gani timu yake imejiandaa na iko tayari kwenda kuwavaa wa Angola. Deportivo Agosto kutoka hapa Angola. Mchezo utachezwa hapa hapa kunako November 11 National Stadium ndani ya Angola, na hii ni Luanda ndani ya Angola. Ayoma TV tuko hapa kuhakikisha kwamba hupitwi na kile kinachojiri kutoka hapa. Nixon Bon kwa mara nyingine tena, asante wewe unayenitazama, shukran sana.